Habari?
Salama dada, mzima?
Mzima.
Karibu.
Asante, namuulizia msoko nywele.
Ah, siku hiyo katoka kama dakika 5 tu kaenda hivi. Vipi, kulikoni?
Ah, namdai TV yangu, alikuja juzi hapo nyumbani kwangu, kaona TV yangu imeharibika hapo. Akasema mimi ni fundi mzuri tu naweza nikakurekebishia.
Ah, mbona juzi kaja na TV hapa akasema ya kwake?
Sio ya kwake, ya kwangu.
Eh.
Sasa ni siku ya tatu sasa simuoni pale nyumbani kwake.
Hiyo TV mimi nilimuona nayo na tena akaja nayo kakaa sana hapa. Amekaa mwisho siku hapa ameondoka. Alisema hiyo TV ni ya kwake.
Basi akija, mwambie mwenye TV anaitafuta TV yake, vinginevyo hivyo nampeleka polisi.
Ndio. Basi haina shida dada, akija nitamwambia. Karibu sana.
Anti, samahani, naomba univushe pale, kuna mbwa namwogopa.
Ha? We mtoto, yaani mimi niache safari zangu kwa nakoenda eti nikurudishie nikuvushe wewe unamwogopa mbwa. Kuna mbwa gani pale unamwogopa wewe? Hamna hata mbwa pale wala nini. Hebu nipishe bwana wewe na safari zangu. We vipi?
Kazi kulinga tu kuolewa.
Ah, unasemaje we mtoto?
Unanilingia kwenye kaburi.
Hey, watoto wa siku hizi wewe utakuwa huna wazazi wewe. Hey, mwangalie.
Yule mwalimu hisabati mkali, jana kanichapa. Wewe unamsikiliza mwalimu kwa makini ili asikuchape. Kuna maswali yananiumiza kichwa. Ngoja nikamuulize mjomba labda atanijibu. Wewe tena. Mjomba,
Naam, niambie mjomba.
mimi na swali.
Ushakucha maswali tena. Haya, niambie swali lako linasemaje mjomba?
Ng'ombe na kuku, ipi mwenye thamani?
Si ng'ombe, kwani hujui?
Sasa kwa nini ng'ombe analala nje afu kuku analala ndani?
Mimi nishachoka maswali yako. Kila siku ukija hapa maswali magumu, kila ukija maswali magumu.
Nalalamika lalamika.
Haya bwana, manake nishakuchoka mtoto.
Vipi shoga yangu?
Safi, mzima.
Mzima, sijui wewe.
Sijambo za siku.
Mbaya shoga yangu.
Nini shida?
Kuna mtu amenitapeli TV yangu hapo juzi tu. Sasa kila nikimtafuta namkosa. Sasa nilikuwa naomba shauri shoga yangu kwako.
Sasa sikia.
Ndio.
Nilisikia lakini kuna sehemu nawahi mara moja. Mimi nikirudi hivi nitarudi nitakuja nyumbani kwako tutaongea vizuri au wewe unaonaje?
Haina shida shoga yangu.
Basi sawa.
Tola vipi, mbona umeleta huku mwanangu?
Natumwamue.
Kimwemwe gani tena?
Bonge la tambo. Ili hapa hili.
Liko wapi? Eh.
Hiki kitu hicho. Ona dude.
Tola na vitu kama unatoaga wapi wewe?
Ona dude hilo, ona dude hilo. Ona chuma hiko.
Mwanangu wewe.
Hiyo.
Hai, inaendaje hii mwanangu?
Hiyo.
Mm.
Ni laki nyingi.
Eh?
Nataka 200.
Ah, 200,000 wapi? Chukua moja basi.
Moja.
Moja tu chukua.
Ah, 100,000.
Chukua moja ndiyo mwanangu. Si unaona maisha yenyewe magumu, tutafanyaje?
Ah, basi poa utanipa tu baki mbona kwa kulalia wewe.
Hiyo sio ya zenge mwanangu. Wewe nenda baadaye njoo uchukue. Nitakupa mia baadaye. Jamaa naye analeta vitu.
Tamanio langu mimi kubwa sana ni kuishi na wewe. Na unajua mimi jinsi gani ambavyo mimi nakupenda, unaona? Na nimeamua kukabidhi moyo wangu kwako. Kwa naomba unionyeshe ushirikiano please. Labda tu nikwambie nilikuwa naombi lakini kama itawezekana uweze uje tuishi wote, eh? Au unasemaje?
Mimi naogopa bwana, mimi siwezi.
Wewe usiogope kutokana na yani si nisemaje, ila usiwaze. Mimi nitakutunza. Mwenyewe unanielewa mimi nani?
Sawa, haina shida, mimi nitafikiria.
Ndio hivyo sasa.
Lakini sasa juzi hapo tu nasikia umeibiwa mkokoteni wako, umeshindwa kuutunza. Je, mimi utaweza kunitunza kweli?
Sasa mkokoteni wewe usiwaze. Wewe usiwaze. Mambo mengine mimi na wewe tutajenga mdogo mdogo. Au unasemaje?
Haya.
Ndio kama hivyo basi.
Haya sawa, nitakufikiria hata sijali babangu.
Sawa, haina shida.
Yaani mambo siku hizi jinsi yanavyoenda. Mimi hata sielewi.
Kulikoni?
Kwa mfano kama yule mtoto wa mzee nani, mama nani yule, mama nani Halima. Ana ujauzito sasa hivi. Na shule tena ndo basi pale.
Ah.
Kuna shule tena pale.
Ile hiyo hatari.
Malezi bwana, malezi haya. Alafu hebu ngoja kwanza tuachane na ya mama nani. Bwana, ujue mke wangu ananisumbua sasa hivi.
Shida nini?
Ananisumbua kweli. Yaani juzi hapa kapoteza simu yake. Unaona? Ananiambia nimnunulie simu. Yaani ananisumbua. Wewe huna simu hapa uniuzie.
Simu, mbona mimi nauza simu hapa?
Unazo eh?
Mbona simu nyingi naletewa hapa nauza?
100,000. 100,000 naweza kupata simu.
Pata simu nzuri tu.
Sababu nampelekea mke wangu, nataka kitu kizuri.
Toa hofu, ngoja nikuonyeshe.
Nionyeshe bwana. Afadhali yani, afadhali. Ana mtu wenyewe tena kwenda kununua simu ya 700,000, 300,000 huko tena. Ndio hii eh?
Simuona simu hiyo.
Imesimama vizuri nzuri.
Simu kama hiyo, si unaiona?
Inaonekana kinanda.
Mimi siuzage vitu fahamu baba. Hapa hoji kabisa.
Iko vizuri kabisa. Maana kuna simu zingine ukiweka vocha tu inajizima.
Kabisa fresh. Ah! Hiyo simu nayo.
Jamani. Hii simu mbona kama hii simu ya kwako?
Hiyo simu ya kwangu ndio. Hiyo simu mimi nimeuziwa na Matola.
Matola?
Matola ndio kaniuzia hiyo simu.
Matola kwa kuzia simu.
Kaja hapa na ndio haya ngeji mbili. Nikamwambia hamna mwanangu, mimi nakupa jiwe moja. Umeona? Basi ndio hivyo.
Matola kwa kuzia simu.
Kaniuzia hiyo.
Ah. Hii simu hii nishakumbuka. Hii simu ya mke wangu.
Ya mkeo tena, mkeo huko imefikaje sasa?
Matola hii simu kaiba. Siku moja kaja pale kwangu. Mjumbe, nataka muhuri nini? Barua ya udhamini.
Ndio.
Nimeingia ndani, nimetoka, simuoni na simu sioni. Unaona? Sasa yeye ndio atakuwa aliiba. Kaiba Matola hii. Ngoja nikuoneshe kitu. Hii picha sio mke wangu, angalia. Huyo sio mke wangu. Sio mke wangu huyo.
Ndio mwenyewe.
Alikuwa mpumbavu Matola. Hata nini ile picha hajafuta. Huyo si mke wangu huyo, huyu si mke wangu huyo.
Ndio huyo huyo.
Kaiba Matola hii simu, kaiba kaja kukuuzia wewe. Sasa wewe kwa nini unanunua vitu vya wizi?
No. Ah, mimi sio kama Matola mara anauzia vitu analeta mara nyingi, mara kaleta hiki, mara kaleta hiki. Hii simu kaleta, kaniambia mimi nauza, tukaelewana, kaniambia ningie 200,000, nikamwambia hamna, mimi na 100,000. Kaniambia poa chukua.
Yaani mnafanya masiara sana nyinyi. Hivi mnajua kama hii serikali, mnajua hiyo?
Ndio huyo ndio rais wetu wa mtaani hapa.
Sasa nyinyi mnanijia mpaka mimi, mnanijia mimi.
Sasa mimi nimekuibia wapi? Mimi nimeuziwa na Matola hiyo, sijakuibia.
Matola hii kamwambia mke wangu kaiba hii simu kwa mke wangu pale nyumbani, alikuja pale. Kaiba hii.
Sasa mimi sijajua kama kaikuibia. Mimi hapa kaniletea.
Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Wewe na Matola wote mnaingia kizuizini.
Kwa sababu gani sasa?
Matola kaiba na wewe unanunua vitu vya wizi. Kwa nini unanunua vitu vya wizi?
Ah, mimi kaletea Matola kaniambia hii simu inauzwa. Umeona? Kaniambia ya kwake.
Matola mwenyewe yuko wapi Matola?
Mimi sijui anatoka muda sana.
Sasa mimi naenda polisi. Mimi naenda polisi. Ngoja sasa niwaoneshe.
Usifanye hivyo bana. Ah, mjumbe.
Mimi nataka niwaoneshe kama mimi ndo mjumbe, mimi nataka niwaoneshe.
Ah, sio hivyo mjumbe bana.
Mnanunua vitu vya wizi?
Mimi sio hivi, hiyo kanisa, hiyo kaniuzia sasa mimi kaniuzia kwa nini nimeiba?
Unajua simu nimenunua mwenyewe?
Mimi sijaiba bana.
Twende bwana, twende. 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 Hapo tayari hapo. Hapo tayari hapo. Ili uangalie. Hapo tayari hapo. Hapo. Hapo tulia, hapo tayari hapo. Swaiba.
Ah, niambie Matola.
Ah, kama kawaida.
Fresh inakuwaje?
Ah, kama kawaida.
Karibu.
Kuna mzigo nimekuletea.
Kumekucha tena mizigo kila siku. Haya, inaonyesha mzigo wenyewe.
Toka haraka, toka, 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 toka uone, njoo uone, njoo uone, njoo uone, njoo uone. Njoo uone kitu.
Haya.
Umeona mnyama huyu? Umeona kitu hiko?
Kitu gani? Mbona sioni huku? Umeletea nini?
Wote mnyama huyu, wote mnyama huyu.
Yaani Matola analetea mbuzi?
Hata si mtu wa ishu.
Wewe mitu sio unaletea mbuzi kweli?
Kwani hutaki kongoro?
Ah, hapana bana, mimi siwezi kununua mbuzi bana. Toka na mbuzi wako, sio kaletea kesi bure.
Na.
Maana vitu vingine kesi hivi.
Siku nyingine usiniletee hivi, niletee vitu vya kama kawaida, si unajua?
Basi mimi nitampeleka kidimbwi akachunwe watu wale nyama.
Usiniletee vitu kama hivi rafiki yangu, matatizo haya. Ala.
Nitampeleka wapi?
Mimi tena siku sitaki bwana.
Sasa mimi supu sindepeleka wapi tu?
Usilete tena siku nyingine vitu kama hivyo, vitu vyetu vile vile vinajulikana bwana.
Basi poa, hamna no. Hamna no. Basi ndio nitakufungulia. Baba Kimbo.
Naam.
Ndio nisaidie nataka kunifungulia.
Mwanzo umefunga mwenyewe, mimi nikufungulia inawezekana vipi?
Sasa mimi siwezi.
Hebu nisaidie matatizo mwanangu. Sitaki kunipeleka mbali, hebu toka bwana.
Na ule ukacheze.
Hebu toka bwana, sikuelewi muda. Nishakwambia mimi vitu hivyo sitaki kuviona.
Kaka sasa hivi.
Safi, wangu vipi la Zubeda?
Safi, kwema.
Wema mzima wewe?
Mzima.
Uko poa?
Uko poa.
Karibu.
Asante, kama nilivyokuambia jana. Kuna mtu ameweka kwangu mwani ya TV, ndio amekuja leo anataka TV yake, anakuja kesho kuichukua.
Yeah. Wewe anatakaje?
Anataka TV yake.
TV yake mpe kama ipo.
TV imeshaibiwa.
Kwa hiyo
Nilikuwa naomba hata unikopeshe hata 100,000 kwanza hata nikampe.
100,000? Sasa mimi nikikupa hiyo 100,000 ndugu yangu, msingi wote mimi si ndo naua. 100,000. Kwani shemeji si upo?
Shemeji yupo, sasa maajabu ndo hana.
Maajabu bwana vipi? Maajabu kama ana maajabu piga chini, fanya mambo mengine. Wewe juu kujiongeza dadangu, kila siku nakwambia swala moja. Jiongeze wewe mwanamke. Shauri yako.
Kwa hiyo amekuwa hayo.
Sio amekuwa hayo, mimi nakuchana ukweli. Wenzako wote wanadina vikoba, kausha damu, si ni nani. Wewe umekaa tu umejizeteka zote, shauri yako. Umbo unalo ule zuri utabakia hapo hapo. Shauri yako nakwambia.